Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, watu wanamsema sana Zuchu, watu wanazungumza sana kuhusu Zuchu, na hapa sasa hivi tuko na hii comment hapa imeweza bwana kupostiwa hapa na peji za udaku na kuanza kudiskasiwa. Ni shabiki wa Zuchu ambaye alicomment kwenye peji ya Wasafi Media, Wasafi TV, baada ya kuwa wame post interview ambayo Zuchu anafanyiwa interview, na akawa ameulizwa kwamba vipi bwana, wewe unaolewa lini? Tutegemee lini wewe kuolewa? Zuchu akasema hajui, lakini anamtegemea Mwenyezi Mungu, wakati sahihi ukifika na mtu sahihi akapatikana, basi ataolewa. Kitu ambacho kikazua gumzo na watu wakaanza kujiuliza kwamba kwa hivyo Zuchu kwa hiyo kumbe ana date na Diamond Platnumz, lakini kwake sio mtu sahihi na vitu kama hivyo. Sasa kuna huyu shabiki ye bwana alicomment kwenye hiyo interview na kuzungumza kwamba by the way, ni binti anaitwa Misirini ambaye amezungumza kwamba baada sasa ya Zuchu kuwa amedai kwamba yeye bwana ukifika muda sahihi na mtu sahihi akapatikana basi ataolewa.
Zuchu naye itakuwa lini?
I don't know. I don't know.
Zu, Jizu kweli?
Yeah. I don't see it. I don't see it. Yeah.
Diamond Platnumz, na wewe lini tutakusanyika kama hivi kufurahia siku yako kubwa?
Mwenyezi Mungu ndo ataamua muda sahihi na mtu sahihi pia.
So baada ya kuwa amesema hivyo, huyu sasa Misirini akaja akasema kwamba ngoja leo niongee kitu kutoka moyoni. Kama Zuchu utabahatika kusoma hii comment yangu nitafurahi. Kwanza nakupenda sana Zuchu, sana tu. Zuchu, wewe ulikuwa ni msanii mzuri sana mwanzo. Ungeendelea hivyo, ungetuletea hata tuzo ya Grammy nyumbani. Tatizo tangu umeingia kwenye mahusiano na bosi wako Diamond Platnumz, sitaki unafiki. Nyimbo zako asilimia kubwa ni za vijembe, vichambo. Yaani ukipigwa tukio tu tayari unaingia studio kuchamba. Mimi binafsi naona kama unapotea isee. Natamani Zuchu wangu wa zamani arudi. She is not okay at all. Yaani hata sura yako tu inaonyesha kabisa haina nuru. Anasema hata furaha ya mapenzi, kwamba huna hata furaha ya mapenzi. Mapenzi yanakutesa sana. Anasema kwamba alafu bado we ni mdogo sana kupitia hizi hekaheka na kuonea huruma sana binafsi. So baada ya kuwa amezungumza hivyo, sasa peji ya udaku bwana hii ikaja ikasema ni big yes or no. Huyu akaja akasema hayo ndio mapenzi. Ukiweka kibama watu wanaweka bumunda. Huyu akaja akasema kwamba na hata akiolewa na Diamond Platnumz labda akaonane na shetani mwenyewe amwambie amtoke Diamond Platnumz ndio ndoa itulie. Anasema kwamba bila hivyo hizi red flag zitakuwa kila siku. Huyu akaja akasema Zuchu mwaya, usijisikie vibaya, tupo wengi sana kama wewe, sema tu wewe ni maarufu. Huyu akaja akasema very sorry kwa niliowakwaza na komenti yangu. Anasema kama mmeitafasiri vibaya but kwamba kama mmeitafasiri vibaya naombeni mnisamehe, but sina maana mbaya kabisa, asanteni. By the way, huyu ni Misirini amejitokeza hapa kwenye page ya udaku kwa sababu kwamba anaimba siku hizi anaimba mitusi tu. Yakaja akasema jamani, Zuchu sio mdogo, ana miaka 33 jamani. Huyu akaja akasema Zuchu ana udogo gani jamani? Mimi ninachojua humu kwenye comment kuna kina Zuchu kibao. Yaani lundo sema tu ndo hivyo, wenyewe sio maarufu kama mwenzao. Anasema mdogo kupitia heka heka, anasema kwamba wenzake tuishapata depression hizo, tuko na miaka 24 sembuse miaka 33. Yakaja akasema wamemganda Zuchu wakati mtaani ving'ang'a Promax wamejaa kama siafu vile. Anasema bado mdogo, hebu ngojeni kwanza jamani, bado mdogo vipi kujidogosha huko? Huyu akaja akasema ana udogo gani miaka 34? Huyu akaja akasema kwamba ila binadamu bwana, imagine ameshapima hadi sura yake na kwamba na akasikitishwa kuwa haina nuru. Du, ila watu. Huyu akaja akasema kwamba we chezeo ukimaliza kwenda. Zuchu ana udogo gani jamani miaka 34? Nyie ndo mnampa stress, mnamuonea huruma ya nini? Yeye kaona analimudu, mwacheni. So Comment za watu ndo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba yani watu wako busy na maisha ya watu kuliko yao, ukute yeye ndo anateswa vibaya sana, ni kwa sababu tu hajulikani. Hilo moja. Pili, huyo anayeteswa na mapenzi aliyeshuka kimziki ndo msichana anayeongoza kwa numbers. Kwa nini asiongeze Nandy aliye kwamba kwa nini asiongeze Nandy aliye kwenye ndoa? Anasema iwe yeye. Hebu acheni ushamba bwana, kujifanya wajuaje kwenye maisha ya watu nyo. Huyu akaja akasema kwani nyimbo za Zuchu huwa anaandika mwenyewe wala hajui lolote kuhusu muziki. Isitoshe nyimbo za Zuchu zilizohiti zote kazitoa akiwa na Diamond Platnumz na wala sio kabla. Ongezeni juhudi zenu kutaka waachane na Diamond kwa wivu wenu. Msichokielewa ni kwamba chuki zenu ndo zinazowaimarisha na hawaruhusu chuki zenu ziwatenganishe ili nyie mfurahi. Mkitaka waachane ninyi kwamba mkitaka waachane nyinyi ni kuwaacha tu wao wenyewe. Anasema wapenzi kwamba wapenzi ukiwachukia na ukijua huwa wanaimarika zaidi. Kwamba wapenzi ukiwachukia na wakijua huwa wanaimarika zaidi. Okay. Yakaja akasema kuna watu wanateseka sana kushinda hata huyo Zuchu maskini. Tena tupo ving'ang'a Promax. Sema tu ndo vile hatujulikani. Namuelewa sana Zuchu, amependa sana Diamond Platnumz kiasi kwamba kumove on kwa mtu aliye moyoni ni ngumu sana. Ila kila la heri kwa Zuchu wangu, Mungu atakuheshimisha siku moja inshallah. Huyu akaja akasema kwamba sio mdogo bwana Zuchu, ana miaka 33, anapaswa kujitambua kuhusu swala la mahusiano. Huyu akaja akasema jana katia sana huruma isee, kwa sababu kwamba kataka mwenyewe, so tumwacheni huyo. Huyu akaja akasema naye apunguze ushauri kwenye maisha ya watu. Kiuhalisia kina Zuchu hapo wengi sana mtaani, ni vile tu Zuchu ni maarufu tu. Halafu hebu mwacheni jamani, mwenyewe akiona yanamshinda ataondoka bila ushauri wa watu. Mso mwacheni apumue kidogo.